Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Masaa machache yaliyopita kiungo mshambuliaji wa Young Africans na top scorer wa ligi kuu Tanzania Bara Stephane Aziz Ki aliweza kuwashukuru mashabiki, viongozi na wachezaji wenzake na wafanyakazi wote kwa ujumla Young Africans kwa msimu bora ambao wamekuwa nao msimu wa 2023-2024 kutamatika salama akiwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia mabingwa wa CRDB Federation Cup. Sasa Aziz Ki baada ya kuwaaga mashabiki wa Young Africans walihisi ile thank you ilikuwa ni ya moja kwa moja ya kwamba anaondoka Tanzania, anaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans kutokana na ofa kubwa ambazo alizonazo. Huku Aziz Ki baada ya hizo comment ambazo amekutana nazo ameamua kukata mzizi wa fitna na kusema kwamba nipo hapa Young Africans bado msijali. Kiungo huyo Stephane Aziz Ki alivyokata mzizi huo mustakabali wake kufuatia taharuki iliyozuka miongoni mwa wapenzi wa soka baada ya post yake aliyochapisha kwenye mtandao wa kijamii kuzua sintofahamu. Awali kiungo huyo raia wa Burkina Faso alichapisha taarifa kushukuru uongozi kwa klabu hiyo, mashabiki pamoja na wachezaji wenzake kwa mafanikio aliyoyapata katika msimu uliomalizika, hali iliyopelekea wengi kudhani anaaga Young Africans. Hata hivyo, Aziz Ki amejibu comment ya mdau iliyosema, Aziz, sasa kwenye posti yako usianze na maneno thanks, unatufanya tuhofie kuwa unaondoka Young Africans. Akijibu comment yake, Stephane Aziz Ki ameandika kwamba nawashukuru kwa sababu ni jambo dogo sana ninaloweza kufanya kuwashukuru nyinyi ambao mmenisaidia kila siku. Sio kwa heri, niko hapa msijali. Posti iliyozua sintofahamu ilisemekana kwamba kila kitu kinawezekana. Shukrani kwenu wachezaji wenzangu, wafanyakazi, kamati ya rais na hasa nyinyi mashabiki ambao ni wapendwa wangu, familia pia, kwa baraka za Mungu mwema. Kwa mara nyingine tena, asante kwa uaminifu wako, msaada wako, imani yako, umenipa mengi katika msimu wote. Na kisha ikawa ni kituo. Aziz Ki amekata mzizi huo na kwamba Stephane Aziz Ki is here to stay. Young Africans haondoki kama alivyoahidi Engineer Hersi Said, na Aziz Ki mwenyewe alisema ana project na Young Africans ya kuchukua ubingwa wa Afrika.